Nini husababisha shombo ya samaki ukeni? Yaani kwa nini uke unaweza ukatoa harufu ya shombo ya samaki? Ni swali tumeulizwa hapo, nimewahi kulielezea lakini leo nitalielezea tena. Na kukumbusha, kama una shida yoyote ya uzazi usite kutembelea inbox, gusa linki kwenye bio. Labda una uvimbe, upate ujauzito, hedhi hazieleweki, upate hamu ya tendo au mirija na changamoto yoyote, usite kunitembelea. So kwa kawaida hali hii kitaalamu tunaita bacterial vaginosis. Yani ni pale ambapo kiwango cha bakteria wabaya anaerobes huwa kinazidi kuliko wale bakteria wazuri. Kwenye uke tulielezana kuna bakteria au kuna viumbe ambao wanalinda uke. Kwa hiyo wale wakipungua alafu wale wabaya wakazidi, maana yake uke unaanza kutoa harufu, unaweza ukatoa majimaji, unaweza ukawa na miwasho na vitu vingi. Lakini dalili kubwa huwa ni harufu kama ya samaki kwenye mazingira hayo ya uke. Sasa vitu hivi vyote kwa pamoja huwa vinatokea kwa mwanamke ikiwa atafanya vitu vifuatavyo. Kwanza ni kushiriki ngono zembe, hususani na wapenzi wengi. Pili ni pale linapofanyika zoezi lolote linalohusiana kuingiza kitu ukeni, mfano vile wanaita zile ambazo wanaita kitanzi kwenye njia kama ya uzazi wa mpango. Lakini tatu ni pamoja na matumizi labda ya mate wakati wa tendo. Nne, matumizi ya sabuni ukeni, wale ambao wanaingiza sabuni mpaka ndani ya uke. Lakini pia sio sabuni tu, hata zile kemikali au vitu vyote ambavyo unaweka kuamini kwamba unarekebisha harufu. Lakini pamoja na hilo kuna ishu ya kujiingiza vidole. Nilishakataza usiingize kidole ukeni kwa sababu yoyote. Haipo sababu ya kufanya uingize kidole ukeni unless chini ya usimamizi au ushauri maalum, kwa sababu unachokifanya ukeni ndicho utakuwa unaharibu zaidi. Kama uke wako unatoa harufu mbaya, usijiaminishe kwamba ukiingiza vidole ndio utatoa hiyo harufu, utafanya iishe. Hapana, katafute msaada, katibu. Uke hautakiwi kutoa harufu mbaya, hata kama utalala na hizo shahawa, haitakiwi kuwa hivyo. Nataka nikuache na swali. Je, ni kero gani umewahi kukutana nayo kwa mwanaume au kwa mwanamke, yani kwa mwenza wako labda, alafu ikakukwaza sana wakati wa tendo, kwamba bwana uliingia ukakutana na kitu hiki aisee, ukasema no, labda alikuwa mchafu na vitu vyovyote vile. Share nasi kwenye comment, walau atakapoona mtu ambaye ni mwanaume au mwanamke wa rafiki yako anaweza akajirekebisha. Ukishare makala hii na rafiki, utakuwa umefanya jambo la maana sana. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu, jiamini.